Kwa siku 4 na tumeteketeza ekari 336 za mashamba ya bangi ambayo yalikuwa yamelimwa ndani ya eneo la hifadhi ya Ikome kata ya Haubi, yakiwa yamechanganywa na mazao mengine halali ili kuficha shughuli hiyo haramu. Na tumeweza kuyabaini mashamba hayo ndani ya hii hifadhi. Wamelima mazao mengine ya chakula, wamechanganya na bangi, lakini yapo mashamba makubwa ya bangi, wamefyeka misitu, wameandaa mashamba makubwa ambayo ndiyo wanayotumia katika kulima bangi ambalo ni zao haramu na hayaruhusiwi kabisa kulimwa hapa nchini, lakini kibaya zaidi hayaruhusiwi pia kulimwa katika misitu hii ya hifadhi ya Ikome. Hii ni operation kubwa ya kwanza kufanyika mkoani Dodoma, ikiashiria kuwa tatizo la kilimo cha bangi lipo katika maeneo haya. Mamlaka kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama itaendelea kuchukua hatua kali kuhakikisha kuwa uzalishaji, biashara na matumizi ya dawa za kulevya vinadhibitiwa kwa nguvu zote katika makao makuu ya nchi na maeneo yote hapa nchini, na wale wote watakaokuwa wanaendelea kufanya kilimo cha bangi katika maeneo haya, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Operesheni ya Kondoa ni sehemu ya juhudi endelevu za mamlaka katika kupambana na dawa za kulevya nchi nzima. Kwa kuzingatia hilo, operesheni mbalimbali zimeendelea kufanyika katika mikoa mbalimbali katika ofisi za kanda ili kuhakikisha tunapotokomeza kabisa biashara haramu ya dawa za kulevya hapa nchini. Kwa kipindi cha Januari hadi Februari 2025, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kupitia ofisi zake za kanda katika mikoa ya Arusha, Mwanza, Mbeya, Mtwara na Dar es Salaam imefanikiwa kukamata jumla ya kilogramu 790.528 za dawa za kulevya na kuteketeza mashamba ya bangi katika maeneo mbalimbali. Aidha, jumla ya watuhumiwa 114 walikamatwa katika operesheni hizo. Katika operesheni iliyofanyika jijini Dar es Salaam, watuhumiwa watatu walikamatwa wakiwa na kilogramu 32.16 za bangi aina ya skanka. Katika tukio lingine, watuhumiwa wanne walikamatwa wakiwa na kilogramu 5.1 za dawa za kulevya aina ya heroin pamoja na lita 5 za kemikali aina ya caffeine anhydrous pure inayoweza kuchanganywa kwenye dawa za kulevya ili kuongeza wingi wa dawa hizo, yaani cutting agent, ambapo watuhumiwa hao hutumia kemikali hiyo kuiongezea kwenye dawa mbalimbali ikiwemo heroin ili kuongeza wingi wa dawa hizo na kutengeneza heroin feki ambazo ndizo zinazouzwa mtaani kwa sasa. Hali kadhalika, uchakachuaji huu wa dawa za kulevya unatokana na kuimarika kwa udhibiti wa dawa za kulevya zinazoingia nchini na kufanya wahalifu kubuni mbinu mbalimbali ikiwemo hii ya kutumia kemikali hizi ili kuongeza wingi wa dawa za kulevya kidogo wanazozipata na kuuzia wananchi, ambapo madhara yake kiafya ni makubwa zaidi kwa sababu inaongeza sumu kwenye dawa zile na kusababisha madhara makubwa zaidi ya kiafya, lakini katika mfumo mzima wa.